Namo bosi.
Nimetoka huko nyuma kumwangalia Amanda sijamuona. Ameenda wapi?
Ina maana yupo ndani?
Ndani hayupo na babake alisema yuko nje. Na kwa nini umemruhusu atoke?
Kusema kweli bosi wangu, mimi sikumfungulia Amanda pale toka muda mrefu, nimefunga geti.
Ndani wapi Masai? Nimekwambia nimetoka ndani. Amanda hayupo. Nyuma ya nyumba Amanda hayupo. Na kuuliza kwa nini umemruhusu atoke, unaniambia hujamuona akitoka. Acha masiala unajua.
Mimi nilikaa pale sijafungua geti. Amanda kwa kweli hakupita.
Geti hujafungua, haukusinzia kusema ametoroka?
Bosi, kwa kasi hii unaweza ukasisia kweli? Eh? Amanda hakupita pale. Nimetulia muda mrefu pale, sikufungulia geti.
Una hakika Amanda hajapita pale?
Naomba uniamini, kweli hakupita.
Ubavu wangu, pumzi yangu, furaha yangu ni wewe. Moyo wangu, tulivu langu, hakindazi kwa nawe. Tumevuka milima na mabonde, tulipiga moyo konde, ulishika mkono tusonge mbele. Ni wewe peke yako wa kunielewa, ukusikiliza rafiki zako ukaniki.
Vipi, mbona uko hivyo?
Nimetoka huko nje namtafuta Amanda simuoni.
Unamaanisha nini?
Nilitoka mara moja kwenda kumsindikiza Sinta. Narudi namwangalia huko nyuma ya nyumba hayupo. Na chakula kipo tayari. Sasa namuuliza Masai mtoto yuko wapi, anasema hajapita pale getini. Sijui katoroka ameenda kucheza.
Sidhani kama atakuwa yuko mbali. Ongea na Masai vizuri, si unafahamu akili yake. Inawezekana akamfungulia, eh? Atakuwa nje. Chakula utaletea ndani?
Ah, sawa.
Unajua tayari Mr. Nyuki yupo uraiani, na kwa taarifa ambazo nimezipata kuna wakili alimsaidia kutoka gerezani. Sasa sijajua alimsaidiaje na bado sijajua wakili huyo ni nani na ana ukuu gani mpaka alifanya hicho kitu. Sasa nahitaji kujua wewe kama afisa usalama unafanyaje sasa kumsaidia Twizy yeye pamoja na familia yake kuhakikisha usalama wake? Au nakosea, wakili msomi Mkango?
Ah, uko sawa, uko sawa.
Okay. Kwa hiyo sisi kama watu wa usalama tumeliwaza hilo na tumeanza mikakati. Tunamlinda Twizy yeye binafsi, lakini na familia yake kwa ujumla. Lakini kuna jambo kidogo linanifikirisha sana. Sheria gani ambayo imetumika kumtoa Mr. Nyuki gerezani? Kwa sababu kipindi tunamkamata tulikusanya ushahidi uliokamilika kabisa. Na kitu kingine kinachonifikirisha zaidi, miongoni mwa kesi ambazo amekutwa nazo ni pamoja na kesi ya mauaji. Sasa ni kivipi leo anakuwa uraiani kirahisi?
Unajua sheria ipo kama hivyo ambavyo nyinyi mnavyofikiria. Katika hii dunia watu wanabadilisha mbaya kuwa nzuri. Yaani unaweza ukawa na kesi mbaya lakini ikabadilisha ikawa nzuri. Inategemea watu gani ambao uko nao. Huenda chini walishindwa labda kumtetea, kwa hiyo au huenda labda alikata rufaa pia, au labda ushahidi ambao mmeukusanya ninyi ulionekana labda hauna power. Kwa hiyo dunia ina mambo mengi sana. Mimi nafikiri katika mambo ya kiusalama haina haja tena ya kuanza kuyafuatilia hayo, kwa sababu mtu akishakaa jela anakuwa amejifunza kiukubwa sana, hawezi kurudia kufanya tena, kwa sababu inaweza ikamchafua.
Ni sawa ambacho nakisema, lakini ni lazima sisi kama marafiki na jamaa zake lazima tuhakikishe tunaviweka sawa. Kiukweli.
Sasa ndugu zangu, mimi na kikao cha dharura kidogo, nadhani tutawasiliana next time.
Okay.
Tutawasiliana.
Umekuwa na rafiki smart sana. Na hii mimi nimefurahi kwamba sasa tumeongeza mtu mwingine ambaye anaweza tukakaa na kusaidiana. Unajua Twizy amekuwa ni mtu mwenye bahati sana, na bahati yake kubwa ni kwamba amekuwa na marafiki ambao wana nafasi mbalimbali serikalini. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, mimi naamini kwamba tunaweza tukamsaidia.
Unajua mbali na kufanya kazi, huyu ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo tunaishi kama marafiki, tunaishi kama ndugu.
Vizuri. Ni japo sikuwa nimemjua tokea mwanzo, lakini kwa kuwa umetukutanisha naye, basi nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi?
Za saizi?
Salama, mbona uko hai hai hivyo? Kwema?
Yaani hapa nimekuja kuuliza kama Amanda alifika huko kwako, maana namtafuta huko nyumbani sijamuona. Na muda ndio hivyo unakimbia vipi? Mpaka sasa hivi kuwa hayupo nyumbani sio kawaida yake. Ndio nikasema labda alifika huku nije kukuuliza.
Amanda, mimi hapa hata sijamuona kiukweli. Hajaja kabisa.
Au hujasikia akiwa anapita pita labda anacheza na wenzie?
Hapana Mai, sijamuona kabisa Amanda leo.
Basi Dawiti, ukimwona naomba unipigie simu.
Ila usijali. Akifika tu hapa Amanda lazima nikujulishe. Hata hivyo, huna tajua bado alijazama Mai. Eh? Punguza wasiwasi. Atarudi.
Aya.
Sawa, ila usijali, atarudi tu.
Oh, la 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 la. Nimepoteza furaha.
Vipi shogangu, mbona mlango uko wazi? Amekufungulia au ushapata hela ya kodi?
Nipate kodi wapi shoga yangu? Sijapata kodi wala nini. Yaani huwezi amini, zile purukushani zote za baba mwenye nyumba, kumbe ananitaka.
We.
Huwezi amini, si nilienda kule kwake kumwelezea kwamba sijapata pesa na kufuata funguo. Cha ajabu nafika pale anaanza kuniambia, oh, mjini huwezi kuishi bila mwanaume.
Kwa hiyo naomba unikubalie niwe wako, pale kwangu utaishi bure. Yaani mambo kibao.
Kwa hiyo utafanyaje sasa kuhusu mwenye nyumba? Maana hapa kuna swala la mtoto, kuna kodi, inakuwaje?
Siwezi kuwa naye. Kiukweli mimi siwezi kuwa na yule mbaba. Nishamwambia simtaki, siwezi. Ni bora niendelee kupambana na hizi biashara zangu ndogo ndogo za kuuza mboga za majani. Naamini Mungu atanisaidia, nitapata pesa, nitamlipa hela yake ya kodi na mwanangu ataenda kupata matibabu. Lakini kuwa naye siwezi.
Ila wanaume, hata mimi nilihisi hicho kitu. Alikuwa anataka kutake advantage. Aya, niambie anaendeleaje mtoto kwanza?
Mtoto hali yake ndo kama hivi unavyoiona. Hali yake bado. Sijui ni mizimu ya kwao baba yake. Sijui anahitaji kumuona baba yake ili awe sawa. Yaani sielewi.
Ndio ufanye umpeleke. Kuna watu wana damu kali. Mtoto hakui mpaka aonane na familia yake.
Sawa.
Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Nimepoteza furaha,
Vipi mkuu? Mbona kilio?
nimepoteza kila kitu, hata wale
Sawa. Mimi ninachohitaji kujua ni kwa nini umenitoa jela na kwa nini niko hapa.
tamaa zangu mbaya zimenipeleka
Nimekutoa jela kwa sababu kuna kazi nahitaji unisaidie, na hili jambo nimekaa nalo kwa muda mrefu sana, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia zaidi yako, na ndio maana uko hapa.
Jambo gani hilo?
Wala haina haraka kujua. Madhari uko hapa, we tuliza akili yako, kula chakula kwa wakati, kunywa maji mengi, muda ukifika utajua.
Sasa mimi nawezaje kukaa kwa amani wakati sina amani kabisa?
Wewe kuwa na amani, uko katika mikono salama. Unaweza ukaenda kupumzika.
Sauda binti yangu, umeona watu jinsi ambavyo wamejaa pale sokoni?
Ndiyo madam.
Yaani wewe sasa hivi hapo ulipo ni kama dili. Ungesubutu kutoa tu nikabu, lazima tungekamatwa. Mimi nakupenda sana binti yangu, ndio maana umekaa pale kwangu. Hivi unadhani mimi sihatarishi maisha yangu wewe kukaa kwangu? Ina maana ukijulikana huko pale tu lazima nije nikamatwe na dangulo zima lile. Ila umekaa kwangu kwa sababu nakupenda. Sauda, hata wateja ambao nakupatia mimi ni watu wangu, hawawezi kukuchoma hata siku moja. Kwa usiwe na wasiwasi, fanya kazi kwa utulivu, usiogope. Na ukifika pale ndani kuanzia leo, we changamka tu. Kwa hiyo kipenzi, fanya kazi.
Hiyo tabia yako ya kutetea huruma achana nayo, jisikie huru. Yaani pale ni kama nyumbani kwako pia. Umenielewa binti yangu eh?
Ndio madam, nimekuelewa.
Vizuri. Twende nyumbani.
Karibuni.
Asante kwa mvivu. Haya. Yaani kazi za humu ndani sasa hivi kila mtu anajiamulia, yaani unafanya unavyotaka. Kuna dawa hizi hapa. Hizi dawa naomba unisaidie kumsimamia huyu wayo. Nimepewa maelekezo. Nadhani akishatumia hizi dawa ndani ya masaa 24 anakuwa yuko salama kabisa. Tunaendelea na kazi.
Sawa, nimekuelewa madam, nitafanya hivyo.
Nisaidie kumwangazia vizuri. Sauda, unatakiwa unywe hizi dawa kwa wakati. Utakapopewa kunywa na unywe na maji mengi. Sawa eh?
Sawa.
Nadhani tumeelewana hapo jamani. Nimekumbuka. Kuna jambo lingine. Huyu kama atakuwa na changamoto yoyote ile itakayomfanya atoke nje ya nyumba hii, hakikisha unamsindikiza, lakini asitoke bila kuvaa nikabu. Sawa eh? Sauda, usisahau swala la nikabu. Msije mkaletea matatizo mengine hapa.
Sawa madam.
Haya.
Sauda, ingekuwa vizuri kama ungeanza kutumia sasa hivi ili ukae sawa. Subiri nikufuatie maji.
Sawa mdogo wangu.
Usiwe na wasiwasi. Amanda lazima atapatikana. Mimi sidhani kama atakuwa yuko mbali, lakini kabla kuanza kumtafuta tunapaswa kupita kwa mjumbe tutoe taarifa. Alafu baada hapo tutapita nyumba tu nyumba.
Basi sawa, twende, hata kama yuko mtaani atakuwa bado hajafika mbali, tuwai. Jamani, twende.
Usiponipigia simu lakini.
Wewe ndio ulionipigia simu?
Ndio mwenyekiti.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaniambia huwezi kuongea na mimi kwenye simu mpaka nije ofisini wakati nyumbani unapajua. Wewe mbona unadharau wewe? Kwa hiyo leo una shida ndio unagundua kwamba katika mtaa huu kuna mjumbe. Umekuja hapa zaidi ya miezi mitatu, hujatoa taarifa, umekaa zako kimya, umeendelea na mambo yako. Leo limekukuta la kukukuta, unaanza kutafuta wakubwa, si ndio?
Shikamoo mjumbe.
Marahaba.
Shikamoo mjumbe.
Marahaba. Kuna shida gani?
Binti yetu kapotea. Kwa hiyo tumekuja kutoa taarifa kwako mjumbe.
Kale keupe keupe kanapita hapa kale?
Ewa, huyo huyo anaitwa Amanda.
Kana miaka mingapi kale?
Ana miaka 7.
Kale maji ya kunde?
Ndiyo mjumbe. Sasa tumeona bora tuje kutoa taarifa kama umesikia labda serikali za mtaa hata mtaani au misikitini makanisani wanatangaza labda kaletwa hapa.
Aha. Hivi mnajua katiba ya zamani kisheria mtoto ni wa kwako.
Lakini ni wa kwako kwenye kumlea, lakini kiitifaki mtoto ni wa serikali. Yaani sisi serikali tunakupa yule mtoto, wewe unamwangalia masuala ya kula, kalala, kavaa nini, lakini anasimama kama nyaraka ya serikali, na hiyo ipo kisheria. Hapo tayari mmeshafanya makosa. Sheria ambayo ilitungwa mwaka 1973 Dodoma, Januari, siku ya Mei Mosi tarehe 9, kwamba mtoto akipotea mnashtakiwa na mnafungwa. Mnaelewa hilo?
Ndio maana tumefika hapa kiongozi, tunaomba tusaidie.
Mmenichanganya sana. Anyway, kwa sababu taarifa mmeifikisha sasa hivi, nitajaribu kuzungumza na wenzangu, makatibu tarafa, watendaji, madiwani, wenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na mbunge, na kama ikipendeza tulifanye hili jambo kidigitali. Tunaweza kupata milioni 1 hapo tukamtumia Millard Ayo amposti mtoto pale Instagram.
Mjumbe, mimi nadhani kwa sasa hivi tungemtafuta tu kwa hapa mtaani, alafu kama ikitokea ikashindikana basi ndo tutaangalia hiyo option ya kupata milioni 1.
Na sisi muda huu tunahangaika hangaika huko.
Mmepanchua. Okay, sawa, si jambo baya. Mimi ni waruhusu, acha mimi nilifanyia kazi, alafu tutawasiliana.
Basi acha sisi tuendelee kuhangaika.
Hamna shida mama.
Tunakutegemea sana mjumbe.
Haya, huyu ndo mumeo.
Ndo huyu.
Huyu jamaa vipi huyu? Wakakaa kama king'asti, yani mtoto wa kiume afu unakuwa mtoto wa 2000. Wewe unakuja kukaa kwa demu umejichora nini matatu kibao afu nini? Unaona hata noma yani, alafu unaelezea kabisa mtoto wangu kapotea. Mtoto kama hawa si ndo tunatiaga mikwaju hawa usiku nikishavaa nguo zangu za sungu sungu ataingia tu kwenye 18 nitamtandika. Shubaste.
Mimi Imaniana Mkango nimeamua kujiua kwa sababu ya Twizy, mwanaume ambaye nilimpenda sana, lakini ameamua kunikataa na kwenda kumuoa mwanamke mwingine. Kiukweli siwezi kuvumilia kumwona mwanaume ninayempenda akiwa na mwanamke mwingine. Nimeshindwa kuyabeba hayo maumivu, ndio maana naamua kujiua. Naomba mnisamehe sana familia yangu. Kwaheri.
My sister. Kweli. Ila watu tayari nimeshawapata na nitalipiza kisasi.